Pamoja na hali ya jiji la Dar es Salaam kuwa shwari kwa ujumla, jeshi hili kwenye mwezi Septemba mpaka Oktoba limefanikiwa kukamata watuhumiwa 47 ambao wamekuwa wakijihusisha na matukio mbalimbali ya kihalifu. Miongoni mwa watuhumiwa hao ni watuhumiwa 15 ambao wamekamatwa tarehe 29 Oktoba mwaka huu wa 2024 wakiwa na tuhuma za wizi wa vifaa ambavyo vilikuwa kwenye kontena, lakini vifaa hivi vinahusika zaidi na kazi za kuchimba madini. Kama mnavyofahamu, nchi hii imeweka sera mbalimbali za biashara ya uchimbaji wa madini. Kwa hiyo vifaa mbalimbali vinaingia nchini na baadhi ya vifaa hivyo ni kontena moja ambalo lina vifaa vya kuchimbia madini liliweza kuibwa na watu hawa wapatao 15. Vifaa hivyo ni vya kampuni iliyojulikana kwa jina la Mkuti Limited na vilikuwa vikisafirishwa kwenda nje ya Dar es Salaam kwenda wilayani Chunya mkoani Mbeya. Baadhi ya vifaa hivyo ni pamoja na engine machine 7, kifaa kinaitwa digger machine 15 na vibuyu vyake ambavyo ni 90, lakini zilikuwepo baadhi ya vifaa vinavyojulikana kama automata machine 2, vyote vikiwa kwenye kontena hilo ambalo liliibwa na kundi la watu, kila mtu kwenye nafasi yake, wapatao 15. Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imekuwa ikifuatilia sana watuhumiwa ambao wanakamatwa na kufikishwa kwenye mamlaka zingine za kisheria, baadaye kufikishwa mahakamani, lakini kuona aina hii ya mashauri yanaisha namna gani baada ya kufika mahakamani. Mwezi huu Oktoba 2024, baadhi ya watuhumiwa waliokamatwa siku za nyuma wakijihusisha na makosa mbalimbali ambayo yalikuwa yakileta taharuki katika jiji wamepatikana na hatia kwenye mahakama za Kinyerezi na Kinondoni, na miongoni mwao ilikuwa ni pamoja na mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Derrick Kiagola mwenye umri wa miaka 32. Huyu ni mkazi wa Kitunda. Huyu alituhumiwa, mnakumbuka tulikuwa na kesi na taharuki mbalimbali ya kesi za kubaka. Huyu amepatikana na hatia kwenye mahakama ya Kinyerezi na kufungwa miaka 30. Lakini yupo mtuhumiwa mwingine alifahamika kwa jina la Saidi Kambi, kama mnakumbuka tulimkamata siku za nyuma, akapelekwa mahakamani, mahakama hiyo hiyo ya Kinyerezi, kwa tuhuma za makosa ya kubaka. Yeye amepatikana na hatia ya kufungwa jela kifungo cha maisha. Yupo mtuhumiwa mwingine alifahamika kwa jina la Saidi Abdalla, naye alituhumiwa na makosa haya machafu mabaya, tuhuma za makosa ya kulawiti. Alipelekwa kwenye mahakama ya Kinondoni na yeye alipatikana na hatia katika mahakama hiyo kwa kupata kifungo cha jela miaka 30. Tunaye mtuhumiwa mwingine alifahamika kwa jina la Ayubu Saidi, alipelekwa kwenye mahakama ya Kinondoni, alifanya matukio yake siku za nyuma, yamepatikana na hatia kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha na yeye amefungwa miaka 30. Tunaye mtuhumiwa mwingine alifahamika kwa jina la Abdalla Athmani, huyu ni mkazi wa Yombo, alipelekwa kwenye mahakama ya Kigamboni kwa tuhuma za mauaji. Huyu yeye alipatikana na hatia ikiwa ni pamoja na kupata adhabu ya kunyongwa hadi kufa kwenye mahakama ya Kinondoni, mahakama ya Kigamboni. Kwa hiyo nimeorodhesha baadhi ya watuhumiwa ambao jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kisheria ikiwemo ofisi ya mashtaka ambao walifikishwa kwenye mahakama mbalimbali za jiji la Dar es Salaam wamepatikana na hatia na adhabu mbalimbali kulingana na uzito wa kosa zimetolewa kwa watu hawa. Malengo ya jeshi la polisi kwenye taarifa hii, hasa ya watuhumiwa ambao walipatikana na hatia, ni kuwashukuru wananchi ambao walipata madhira haya mbalimbali kwa kukubali kwao kufika mahakamani na kutoa ushahidi ambao ulisaidia mamlaka hizi za kisheria kuweza kutoa maamuzi, ikiwemo pamoja na kutoa adhabu kwa mashauri mbalimbali yaliyofikishwa mahakamani. Tunazo kesi mbalimbali mahakamani, lakini wananchi ambao ni sehemu kubwa ya masuala ya kiushahidi katika mfumo wa kisheria wasipofika mahakamani kutoa ushahidi, watuhumiwa hawa hupata faida ya kuachiwa huru kwa kukosekana kwa ushahidi wa kutosha, na hivyo kurudi kwenye mzunguko wa kufanya matukio ya kihalifu. Kwa hiyo wito wetu eneo hili ni wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi, ikiwa ni pamoja na hilo jambo kubwa ambalo limeeleza la wao kufika mahakamani kutoa ushahidi. Kwenye mitaa yetu bado lipo tatizo la vijana na baadhi ya watu kusafirisha, kuuza na kutumia dawa za kulevya. Na tatizo hili kwa vijana, baada ya kutumia dawa za kulevya, baadhi yao hujiingiza kwenye vitendo vya kihalifu, ikiwa ni pamoja na uvunjaji wa nyumba usiku na kuiba na mchana, lakini pia kufanya vitendo vya unyang'anyi kwa watu wanaopita njiani. Wanaweza kanyang'anya simu, wakanyang'anya pochi. Kwa hiyo jeshi la polisi limeendelea na kazi kubwa na operation maalum na kufanikiwa kuwakamata zaidi ya watuhumiwa 22 ambao wanajihusisha na masuala haya ya kuuza, wengine kusafirisha na kutumia dawa za kulevya. Utaratibu wa kisheria unaendelea kufanyika na kukamilishwa, na wao watafikishwa mahakamani, na kama yalivyofanyika kwenye mashauri ambayo nimeeleza, tunawaomba wananchi watakapopelekewa hati ya kuitwa mahakamani kutoa ushahidi, basi waweze kufika na kutoa ushahidi ili mashauri haya yaweze kufikia mwisho kwa kusikilizwa. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi lao kwa kutoa taarifa mbalimbali za haraka ili iwe rahisi kutimiza jukumu la msingi la masuala ya kiusalama la kuzuia vitendo hivi vya kihalifu mapema.
kuliko kutoa taarifa ambazo zinakuwa za kishabiki, lakini baada ya matukio ya kihalifu kutokea. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, pamoja na kuwashukuru wananchi, linasisitiza watoe taarifa haraka za viashiria au dalili zozote za makundi ya watu au watu wanaopanga njama au mipango ya kufanya vitendo vya kihalifu ili waweze kufuatiliwa mapema, wakamatwe na kuhojiwa mapema ili vitendo vya kihalifu visitendeke, kuliko kutoa taarifa baada ya matukio kutokea na baadaye mtu kujieleza kwa kirefu jinsi alivyoona mipango na baadaye watu walivyoenda kufanya vitendo vile na baadaye vitendo vikawa vimefanyika. Malengo makubwa ya Jeshi la Polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu mapema ili visitendeke na watu waweze kujihusisha na shughuli mbalimbali za kimaendeleo, za kiuchumi, za kisiasa, hata za kijamii bila hofu wala woga kutoka kwa mtu yoyote au kundi lolote. Baada ya kusema hayo, tunaendelea kuwashukuru waandishi wa habari kwa ushirikiano mbalimbali wa mambo mbalimbali mnayotupa na sisi kutuwezesha kufuatilia kwa haraka, lakini baadaye kuweza kufanikisha na kutoa majibu ya baadhi ya mambo ambayo mnakuwa mmeyatoa.
KM Online TV.